Sisi kama mamlaka ya dawa na vifaa tiba tunayo jukumu la udhibiti ubora, usalama pamoja na ufanisi wa dawa pamoja na vifaa tiba. Lakini leo hii tumekuja katika uwanja wetu wa maonyesho haya ya Nane Nane ili kuweza kuelimisha umma kuhusiana na jukumu ambalo tunalifanya likiwemo la udhibiti, usalama, ubora pamoja na ufanisi wa vifaa tiba pamoja na dawa, of course, ili wananchi waweze kujua hilo, kwa sababu hilo ni msingi, kwa sababu kama wananchi hawatajua hilo wakapata dawa ambazo sio salama, kwa mfano labda zimeisha muda wake, wanaweza kupata madhara mbalimbali ambayo inaweza ikawapelekea wasiwe na ufanisi katika hiki ambacho wanakifanya. Kwa hiyo tumekuja hapa tukaendelea kuhamasisha jamii ili kwamba waweze kujua jukumu letu ambalo tunalifanya, kama ambavyo nimesema katika hayo maeneo makubwa matatu: kudhibiti ubora, ambako hapo tunawaelewesha dawa ambazo ni hazijasajiliwa na mamlaka ni zipi, watatambuaje dawa ambazo ni dawa duni, lakini pia wataweza kufahamu ni vifaa tiba gani ambavyo vimesajiliwa ili viweze kutumika watakapokwenda kutumika katika kupata huduma katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Kwa hiyo leo hii tupo na wamepita wananchi wengi sana na tumeweza kuwaelimisha, lakini sana sana tunasisitiza pia endapo watatumia dawa mbalimbali na wakasikia maudhi au madhara madogo madogo, ni vizuri wakatoa taarifa hizi kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma, lakini pia wakatumia namba yetu ambayo tunaitumia, yani nyota 152 nyota 02 leri, na kupitia mfumo huo pia tunaweza tukapata taarifa hizi. Lakini pia wakifika katika vituo vyetu vya kutolea huduma, tuna zile fomu za njano ambao wanaweza wakatoa taarifa ya hayo maudhi au madhara madogo wanayohisi kwamba yametokana na dawa au vifaa tiba ambavyo wametumia. Haya yote ni katika jitihada ya kuhakikisha kwamba tunamlinda mwananchi na hizi bidhaa ambazo zinatumika.
Ni hatua gani ambazo umekuwa mkichukua kwa baadhi ya dawa ambazo zimekuwa zikileta madhara au maudhi madogo madogo kwa watumiaji?
Hatua ambazo tumekuwa tukizichukua ni kwanza kabisa tuna mfumo, na mfumo wetu unaitwa Pharmacovigilance. Ni mfumo ambao unafuatilia usalama wa dawa, na mfumo huu endapo inatokea maudhi ambayo ni makubwa, huwa tunafanya ufuatiliaji au tunafanya hiyo case investigation, ikiwemo kuweza kuchukua hatua stahiki. Kama inaonekana kuna uhusiano na hiyo dawa, dawa ile inaondolewa sokoni au haiwezi kutumika tena.